Barikisha sadaka hiyo na matoleo yote.
Limited time. I want to bless that offering.
Baba, ninakushukuru, ninakuinua sababu ya wema wako. Wewe ambao ulitubariki na uzima, umetubariki na yale mambo ambayo hatuone ingine na macho yetu. Tuko hapa kukusifu, kukuinua, hata kutoa sadaka yetu na sehemu ya kumi. Baba, nimewabarikisha wale wote ambao wametoa sadaka siku ya leo, hata sehemu ya kumi ya mapato yao. Bwana, wewe ujuae moyo wa kila mmoja, ujuae mahitaji yao. Wamba ulisema ya kwamba utakemea ule mwovu shetani kwa niaba yetu. Wamba ulisema utafungua milango ya madirisha ya mbinguni kwa ajili yetu. Asante kwa wale ambao wanaendelea kutoa, hata wengine Baba wametuma online, hata wengine Baba wametoa mahali hapa, hata wengine Bwana wanasimama wakisapoti kazi wakiwa mbali. Wote nimewabarikisha kwa jina la Yesu Kristo. Wote ukawakumbuke kila mmoja sasa aliyofanya apate kukuona ukiwa Mungu, ukiwatendea mema, ukiwapatia afya njema na baraka yako. Asante kwa kuwa utaenda kuonekana katika mipango yote ya siku ya leo. Asante kwa wapenzi wote ambao wameamua kukaa pamoja na kuoana. Asante kwa neno lako Bwana, kwenda kunena, nena na moyo wangu. Acha ibariki kila mmoja aliyekuja siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Basi nitaka kuchukua nafasi niweze kuwakaribisha tena.
I would like to take this moment to welcome you again.
Nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo.
I would like to welcome you in the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kama uliamua siku ya leo kuacha mambo yote upate kuwa mahali hapa, mbinguni inahesabiwa.
If you decided today to leave everything for you to be here, God has counted it.
Sababu Biblia inasema kuna kitabu banaandika mambo yote tunafanya, matendo ya kila mmoja.
The Bible says there's a book. They're writing everything that we're doing, all the acts that we're doing.
Mimi sijui nakaa unene gani, lakini kuna kitabu wanaandika.
I don't know how big it is, but there's a book. They're writing.
Ukitenda kizuri inaandikwa, na siku hiyo ya hukumu tutaanza kuhukumiwa kulingana na ile mambo iliandikwa hapa.
If you do something good, it's written. In that day of judgment, we're going to be judged depending on what was written in there.
Kama ulitenda mema kama leo, imeandikwa ya kwamba ulitenda mema.
If you are doing good things like today, it's been written that you did good things.
Ndio maana siku moja Musa alipokufa, shetani alikuja kusema huyu ni wangu, na malaika wa Mungu akasema huyu ni wangu.
That's why it's one day. Moses, when he died, the devil came and said, he is mine. And the angel said, no, this is mine.
Wasi wakachukua mazuri na mabaya wakiweka kwa kilo, wakaangalia, wakaona mazuri ilikuwa mingi.
And they took the good and the bad. They put them on a weight. They looked. They know the good ones are too.
Na huyu malaika akamkemea shetani, akachukua mwili ya Musa akaipeleka mbinguni.
And the angel, he cast the devil. He took the body of Moses and he took it to heaven.
Basi najua kwamba kuna mambo mazuri Mungu anatenda juu ya maisha yako, sababu awe kuwa hapa.
I know that there are good things that God is doing in your life because you're here.
Basi ninakuwa na shughuli mbili siku ya leo.
I have two things to do today.
Ya kwanza, nataka nifasirie mambo tutafanya leo
The first one, I want to explain what we're going to be doing according to the Bible.
kulingana na Biblia. Siku ya leo tuko na wapendwa weko hapa.
Today, we have our loved ones here.
Shangilia Bwana kwa makofi kwa ajili yao.
Praise God because of them.
Shangilia Bwana, hautashangilia.
Praise God because of them. Praise God.
Hivyo ndio wanashangiliaka mtu anafanya mambo mazuri.
Is that how you celebrate somebody that has done something good?
Mtu anafanya mambo mazuri.
If somebody has done something good, praise God for them.
Shangilia Bwana kwa makofi. Amen, amen, amen.
Amen.
Tuko na wawili wetu ambao waliamua kuwa kitu kimoja.
We have two of ours that have decided to be one.
Wamemaliza mambo yote huko nje.
They have finished everything out there.
Sasa hapa kanisa tunataka tuwabariki.
And here in church, we want to bless them.
Nitaanzia kwanza kusoma neno la Mungu.
I'm going to start by reading the Word of God.
Nikimaliza ndio nitawaita tuweze kuwaombea ili Mungu aingilie katikati ya maisha yao na katika ndoa yao.
Once I'm done, I'm going to call them. We're going to pray for them so that God can come between into their lives and in their marriage.
Basi katika kusoma kwangu leo nasoma katika kitabu ya Mwanzo.
While reading today, I'm going to read in the book of Genesis.
Kama uko pale utafungua kitabu ya Mwanzo,
If you're there, you're going to open the book of Genesis.
kwa Francais wanaita Genèse,
Book of Genesis,
sura ya pili,
chapter 2.
Mwanzo 2:18,
Genesis chapter 2.
Mwanzo sura ya pili nitasoma mstari wa 18 kisha nitaenda 21 mpaka 24.
Genesis chapter 2, I'm going to read 18 and then I'll go 21 to 24.
Hapana, nasoma sura 21, sura ya pili mstari 21 kisha tenda kwa 23 mpaka 24.
I'm Going to read Genesis chapter 2. I'm going to read 18 and then I'm going to go to 21 to 24.
21. Amen. Basi Biblia, kama unafika pale, nataka tuweze kusoma pamoja.
If you're there, we're going to read together.
Nataka mtu aseme amen kama unafika pale.
I want somebody to say amen if you're there.
Kama uko tayari, simama tuweze kusoma pamoja.
If you're there, stand up so we can read together.
Biblia inasema, Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
The Bible says,
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake moja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Amen.
Amen.
Soma Kiingereza.
Genesis chapter 2, verse 21 to 24. And the 18 and then 21 to 24.
21 kisha 24. 21 then 23 to 24.
I'm going to read 21 and then I'll read 23 to 24. 21 says, And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept, and took one of his ribs and closed up flesh instead thereof. 23, and Adam said, This is now bone of my bones, flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man. Therefore shall a man leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one in flesh.
Amen.
Amen.
Unaweza kuketi.
You can sit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Basi mafundisho kama hii tunachukua tu nafasi kufundisha wakati tuna mambo kama hii,
This teaching like this, we take time to teach that when we have something like this.
na unaweza kuisikia namna kuachana.
And you can hear it in different ways.
Iko mingi katika Biblia, lakini mimi Bwana anielekeza nisome hii, na nataka kuifasiria kwa muda mchache.
There's so many in the Bible. But I, God, led me to read this. And I want to explain it in a little time.
Nataka kusema jambo la kwanza.
I want to say the first thing.
Mungu wa mbingu na nchi aliona vyema mtu asikae peke yake, akasema lazima nimpatie mtu wa kumsaidia.
God, he saw that it's well man not to live by himself. He said, I'm going to give him a helper.
Maana yake Mungu akiwa mbinguni aliona ni vizuri mtu asikuwe peke yake, at least wakuwe watu wawili wakitembea pamoja, wakiishi pamoja, wakifanya mambo yote pamoja.
God in heaven, he saw that one should not be alone, that it should be two people where they walk together, they live together, they do things together.
Hata Biblia ikasema kamba ya uzi mbili haiwezi kukatika haraka, sababu ikiwa pamoja ukijaribu kukata haitakatika, sababu iko nguvu.
Also, the Bible said, two ropes, it cannot be broken easily, because if it's together, if you try to cut it, it's not going to be able to be cut because it's strong.
Na Mungu akaona ni vizuri mtu asikae peke yake, awe na mtu wa kumsaidia.
And God saw it's good for one person not to be by themselves, for them to have somebody to help them, for them to be two, to walk together, to live together, to do things together.
Manake wakuwe wawili, watembee pamoja, waishi pamoja, wafanye mambo yao pamoja. Basi ndugu huyu na dada huyo waliona sio vyema.
This brother and this sister, they saw that it's not good for this brother Delano to see.
Huyu ndugu Delanyo akaona sio vizuri nikae peke yangu, nitafute mtu wa kukaa naye.
It's not good for me to stay by myself. Let me find somebody to be with.
Dada Sabrina yeye pia akasema na mimi nimechoka kukaa peke yangu, lazima nikuwe na mtu wa kukaa naye pamoja.
Sister Sabrina, she also saw that I am tired to be by myself. Let me find somebody to be with.
Na Mungu akawaelekeza, wanataka kukaa pamoja.
And God guided them to stay together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Na Biblia inasema wale wawili Mungu aliunganisha, mwanadamu asitenganishe.
And the Bible says, those two that God put together, no man put asunder.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wawili Mungu aliunganisha, mwanadamu asiwatenganishe.
Those two that God put together, no man shall separate them.
Maana yake hawa wawili Mungu ndiye anawaunganisha.
Those two, God put them together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hawa Watu wawili ni Mungu anawaunganisha.
These two people, God put them together.
Najua hujanielewa.
I know you haven't understood me.
Huyu mtu alizaliwa mbali.
This one, he was born very far.
Hata siku alizaliwa huyu mama hakujua.
Even when he was born, she was not there.
Huyu mama siku alizaliwa huyu jamaa hakujua.
This woman, when she was born, he was not there.
Sasa leo wakiwa pamoja, nani awaleta wakuwe pamoja?
Now, if they're together now, who brought them together?
Ni Mungu.
It's God.
Kama unaamini sema amen.
If you believe, say amen.
Mungu akawaunganisha na anasema ule atatenganisha, Mungu atamwangalia, sababu anasema yeye ndio anaunganisha.
God put them together, and he said, whoever is going to separate them, God is going to destroy them, because he says he's the one who put them together.
Hapo ndio nitaongelea siku ya leo.
That's what I'm going to talk about today.
Ndoa ni kuamua.
Marriage. It's a decision.
Tasema tu pointi 3 ama 4 na nitamaliza.
I'm only going to talk about 3 or 4 points and I'll be done.
Najua ina mingi sana, lakini nitaongelea tu 3.
I know there's so many, but I'm going to talk about 3.
Jambo la kwanza, ndoa ni kuamua.
The first thing, marriage is a decision.
Watu wengi kama hawajaoa ama hawajaolewa ni sababu hawajaamua.
So many people, if they're not married and if they're not been married, it's because they did not decide inside their hearts.
Ndani ya moyo wake angaa anajiuliza, kweli mimi naweza kuoa ama siwezi kuoa?
They're still asking, am I able to marry or am I not able to marry?
Naweza kuolewa ama siwezi kuolewa?
Can I be married or can I not be married?
Kama haujaamua hautaolewa wala hautaoa.
If you have not decided, you cannot be married and you cannot marry.
Kwanza ni kuamua.
You have to decide.
Hao watu wawili waliamua.
These two people decided.
Tukiwaona hapa kuna mahali walianzia, lakini wanasema sio vizuri wewe ukae kule, mimi nikae huku, lazima tukae pamoja ili tuende pamoja.
When we see them here, there's where they started. But they said, it's not good for you to stay there and for me to stay here. We have to stay together so that we can go together.
Na watu wanaenda pamoja wanaenda mbali.
And people that are going together, they go far.
Watu wanaenda pamoja wanafanikiwa.
People that are going together, they succeed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi siku ya leo hawafanikiwe sababu wengine wao,
So many people these days, they do not succeed because some of them,
napenda mkamilishe hiyo fasi.
I want to say that word again, because some of them, they do their things by themselves.
Sababu wengine wao wanafanya mambo yao peke yao. Kila kitu wanaofanya watu wawili watatu wanaendelea.
Everything that they do, 2 or 3, they succeed.
Ndio maana Biblia inasema Mungu akasema mahali wawili ama watatu wakiwa pamoja, yeye yuko pamoja nao.
That's why the Bible says, God said, where there's 2 or 3, they gather together, God is going to be there.
Sikatae kama unakaa peke yako, unaweza kukaa peke yako, unaweza kuendelea, unaweza kufanya mazuri, lakini mimi nafuata Biblia.
I'm not saying it's wrong if you stay by yourself. You can stay by yourself. You can succeed. You can do good things. But I'm following the Bible.
Inasema mahali watu wawili ama watatu wanafanya mambo pamoja, wanaenda pamoja na wanaenda mbali.
It says, where there's 2 or 3, they do things together. They go together and they go far.
Basi hao watu waliamua kwenda pamoja, na wakiwa wanaamua kwenda pamoja, lazima tuwasaidie waende mbele.
These people decided to go together. And when they decided to go together, we have to help them go forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Lazima wewe na mimi tuwasaidie waende mbele.
You and I have to help them to go forward.
Watu wengi katika dunia hii wakiona watu wanaanza kufanikiwa, wanaanza kuendelea, njoo wakati wanataka kuanza kuongea.
So many people in this world, when they see people succeeding, when they're succeeding, that's when they want to start talking.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ninaomba tu Mkristo mwenye kunifuata pale online,
I want a Christian that's watching me online, not the one that's sitting here, the one that's following me online.
sio mwenye anakaa hapa. Haleluya. Ule ananifuata pale, tafadhali, tafadhali, hao wanaoana sio sababu wachane, ni sababu waendelee mbali.
Please, please, these two that have been married, it's not because they'll leave each other. It's because they'll succeed far.
Uwasaidie waendelee.
Help them to succeed.
Kuongea kwako hakutawasaidia.
You talking, it's not going to help them.
Chukua nafasi kani warehouse uende.
Take time. If it's at work, you should go.
Acha hao wawili wapate kuendelea.
Let them succeed.
Ndio maana Biblia ikasema jambo la pili,
That's what the Bible says. The second thing, marriage.
na ndoa ipate kuheshimiwa na watu wote.
Let it be respected by all people.
Lazima tuheshimie ndoa, sababu hiyo sio mpango wa mwanadamu, ni mpango wa Mungu mwenyewe.
We have to respect marriage because that's not the plan of, it's the plan of God.
Kama vile anasema pale, sio vyema.
Like he says there, it's not good.
Mungu akaona kwamba hao watu lazima wakuwe pamoja, na sisi kama wanadamu tunahitaji kuheshimia.
God saw that these people need to be together. And we as human beings, we need to respect it.
Ukiona watu weko kwa ndoa, uwaheshimie.
If you see people in marriage, respect them.
Kuna mambo wamefanya yanapita wengine.
There are things they have done that are more than others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Najua wengi hawapende hiyo, lakini acha niseme, sababu ni siku ya ndoa, acha niseme.
I know so many people don't like that, but let me say, because it's a day of marriage, let me say it.
Niliandika kitabu kwa ajili ya ndoa.
I wrote a book about marriage.
Nimesema mambo mawili nataka kuongea siku ya leo.
I wrote two things there that I'm going to say.
Wakati watu wawili wanaamua kuwa pamoja,
When two people have decided to be together, That's when other people, they get a chance to start talking.
ndio Wakati watu wengine wanapata wakati ya kuanza kuongelea. Nikawaelezea watu wataongea.
I told them, people are going to talk.
Watazuia mtu kuongea?
Can you stop somebody from talking?
Wataongea tu.
They're going to talk.
Lakini ili mpate kuendelea,
But for you to succeed, you need to shut your ears.
hata wakati unataka mambo mazuri,
Even sometimes when you want to do good things, if you want to ask, they will tell you you will not succeed.
ukitaka kuuliza watakueleza hautafaulu. Uko na jaribu hii, wengine walishindwa.
They'll tell you you're trying this. Others fail.
Nikaongeza kwa kitabu nikasema, ile kwa kitabu niliongeza.
I also added in the book and said, I added in the book and said, even more than anything,
Nikasema hata zaidi ya yote usiende kuuliza mtu mwenye hajawahi kuolewa.
do not go ask somebody that's not married.
Haleluya.
Hallelujah.
Walioolewa Bwana Yesu asifiwe.
Those that are married, praise be to God.
Ukienda kuuliza ushauri
If you want to go ask for advice for somebody that's not married, do you know what they're going to tell you?
kwa mtu hajaoa, unajua vile atakuelezea? Usijaribu.
Don't try it.
Ile mambo iko ngumu, hautaweza.
This is a hard thing for you to do. You're not going to be able to do it.
Hangesema usijaribu, yeye ndio alipasha kusema mimi nimeshindwa, ndio maana nimejikalia.
They can't say you can't try. He's the one who should have said, I am not able to do it. That's why I'm sitting by myself.
We haujashindwa.
You have not, it's not hard for you.
Ukitaka kuuliza ushauri, uliza kwa mtu yuko kwa ndoa, atakueleza ndoa ni nzuri sana.
If you want to ask for advice, go to somebody that's married. They will tell you marriage is very good.
Hakuna kitu kizuri duniani kama ndoa.
There's nothing better than marriage.
Hakuna kitu kizuri kama ndoa.
There's nothing better than marriage.
Hata kazi sio nzuri kama ndoa.
Even work, it's not as good as marriage.
Hata kuwa na pesa mingi sio nzuri kama ndoa.
Even having a lot of money, it's not as good as marriage.
Sasa watu wakiona hiki kitu kizuri wanaanza kuongea.
People that see that good thing, they start talking.
Wanaanza kuongea.
They start talking.
Unajua, uliona, si unajua.
You know, you saw, you know.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Delanyo, Sabrina, mnataka kwenda mbali, funga masikio.
Delanyong, Sabrina, you want to go far? Close your ears.
Bataongea, mubache waseme.
They're going to talk. Let them talk.
Bakisema usiku tengia, watenda kulala.
When they talk, the night is going to come. They're going to go to sleep.
Yeah, watenda kulala.
They're going to go to sleep.
Mwalimu mmoja akanifundisha kama ng'ombe anaenda kunywa maji kwa mto,
A teacher taught me once, if a cow goes to drink water in a stream, there's a frog in there making noises, making noises.
kuna chura anakuwa pale. Eko nasema ah, ah, ah. Ng'ombe akienda pale atakunywa maji na ataendelea.
When a cow goes there, they will still drink the water and he will leave.
Mkitaka kuendelea, mfunge masikio.
If you want to keep going forward, close your ears.
Hata kama ni mimi baba yako nakuja kuelezea, acha mke wako, mwelezee, mbona wao mwache mama?
Even if it's me, your father, I'm coming to tell you, leave your wife. Ask me, why did I not leave my wife?
Mbona wao mwache kwanza mama?
Why did you not leave your own wife?
Wewe unataka tu mimi nimwache wangu?
You just want me to leave mine.
Mwelezee si wewe mwache kwanza wako.
You should leave yours first.
By the way, job hapa Amerika nimebadilisha job.
By the way, the work here in America, I have changed jobs. I have changed jobs a lot.
Nimebadilisha sana. Lakini babibi sitabadilisha.
But wives, I haven't changed them.
Kwa nini hatuchange mabibi?
Why have we not changed our wives?
Sababu Biblia ilisema huyu ataacha huku, huyu ataucha huku, ataambatana na mke wake.
Because the Bible says, this one is going to live here. This one is going to live here. And they're going to come together with the wife.
Ataacha baba, ataacha mama, afatane na mume wake, afatane na mke wake.
They're going to leave their father. They're going to leave their mother. And they're going to follow their husband. They're going to follow their wife.
Bro, by the way, kuanzia siku ya leo, kama uko na marafiki hawajaoa masingo, achana nao.
Brother, by the way, from today, if you have friends that are not married, you need to leave them.
Mama, kama uko na masingo, achana nao.
If you have friends that are single, you need to leave them.
Na by the way, kama uliamlika singo anisamee tu, niko naongea na mtu yuko online.
If you welcome somebody that's single, you need to forgive me.
Sababu gani?
Why is that?
Biblia inasema ataacha mume, ataacha baba, ataacha mama.
The Bible says you will leave your father, you will leave your mother.
Nafikiri Biblia tuipasha ongeza pia na marafiki wale wenyewe weko na kushauria mubaya, uwache.
The Bible should have added even your friends. Those that are giving you bad advice, you need to leave them.
Ambatana na mke wako.
Follow your wife.
Ukitaka kufanikiwa, ukitaka kwenda mbali, shikana na mke wako.
If you want to succeed, if you want to go far, hold with your wife.
Acha nikuelezee.
Let me tell you, what we're talking now.
Hapa tuko nasema nilioa 1987.
I got married in 1987,
Nafikiri 37, 38 years.
38 years ago.
Ni miaka mingi sana.
That's a lot of years.
Na katika ile miaka tumeoa,
And those years that we've been married,
tumeona wengine wakiwa na yumba yumba.
we have seen people moving back and forth.
Wale wenye kujaribu kufanya peke yao.
Those that are trying to do things by themselves.
Wanajaribu hivi, wamejaribu hivi, lakini wanafikia mahali wanaona tukiwa wawili tutafanikiwa.
They try this, they try that. But they get to a point and see, being together, we're going to succeed.
Lakini tukiwa peke yangu, nilikuwa sasa nitaongea mambo matatu.
But by being by yourself, I said I'm going to talk about three things.
Ya kwanza ni ndoa ipate kuheshimiwa.
The first Thing is respect marriage.
Ya pili, ndoa ni kuamua.
The second thing is marriage is a decision.
Na jambo la tatu, upendo wenu usipungue.
And the third one, may your love not reduce.
Upendo wenu usipungue.
May your love not become less.
Kitawafanya muendelee mbali ni kulinda upendo ambao ile siku ya kwanza mlipoonana
What's going to make you go forward? It's being in love. The one that you saw the first day you met, let it not change.
isibadilike. Brother, ukianza kumwangalia huyo dada, usimwangalie kama hajaweke lenyele.
Brother, if you start looking at her, don't look at her when she did not put her hair on.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ukimwangalia hajaweke lenyele,
If you look at her without that hair, you're going to be like, uh-oh.
unaweza kuona saa hivyo.
Is that how she really looks?
Ya, hata tu niseme.
Let me say that.
Wakati mwingine usiangalie juu ya nywele.
Sometimes do not look at her because of the hair.
Kule kwetu mwingine anaweza kusema ukitaka kuoa mwanamke
Where we were, they said if you want to marry a woman, go early in the morning when she did not shower yet.
utokelee asubuhi hajaoga. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Njoo muone vile anafanana.
So you can see how she really looks.
Hapo ndio panaanzia upendo.
That's where love begins.
Hapo ndio panaanzia upendo.
That's where love begins.
Maana yake haupende sababu alipaka makucha, alipaka rangi kwa makucha.
You don't love because you don't like her because she has her nails done.
Sababu tunaonaka wengine wana mrefu mpaka hapa.
Because we see them. Some of them have very long nails.
Kama ulipenda makucha, kama ana hajaweka, utaangalia sasa sana na makucha.
If you like the nails, if they don't have the nails, you're going to look and say she doesn't have nails anymore.
Na kama hajaweka ile nywele, unasema huyu ni mtu mwingine.
If she doesn't have her hair on, you're going to say, no, this is a different person.
Angalia upendo wako wa kwanza.
Look at the love that you had, where you started, the way you found her here.
Mahali pale ulianzia. Hivi unampata hapa. Sio malaika ataanguka mbinguni.
She's not an angel from heaven.
Dada, huyu sio malaika.
Sister, he's not an angel that he came from heaven.
Sasa itokea mbinguni. Hatafanya makosa.
He's not going to make mistakes. No.
Makosa iko tu.
He's going to make mistakes.
Jambo langu la nne, jua kusamehe.
The fourth thing, know how to forgive.
Jambo langu la nne, jua kusamehe.
The fourth thing, know how to forgive.
Ukiangalia upendo wako, haijalishi anakaa namna gani, sema huyu ndio nilichagua.
When you look at your love, it doesn't matter how she looks like. Say, this is the one I chose.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya, kuna mtu aliimba anasema hata wakinipatia nichakule tena mara ya pili,
Somebody sang and said, even if they made me decide for a second time, I'm still going to choose.
nitakuja tu kuchakula. Sijui kama nakupatia second opportunity ndio utasema hapana, no, nilikuwa nimefanya makosa.
If they gave you a second chance to choose, are you going to say you made a mistake?
Kuanzia hapo. Haleluya. Shangilia Bwana kwa makofi kwa Bwana.
Start from there.
Mama, wakikupea tena opportunity utasema hapana, sio huyu.
If they gave you a second chance to choose, you did not make a mistake.
Haukufanya makosa. Na kama haukufanya makosa,
And if you did not make a mistake, know that what's following, it's to know to forgive.
ujue kwamba kile kinafuata ni kujua kusamehe. Sababu utakutana mambo mengi hapa duniani, makosa mengi.
Because you're going to find so many things in the world, so many mistakes.
Alienda mkazi akachelewa,
She went to work and she came home late.
alikuja viatu kutupa kule chini ya kitanda kukuangalilia,
He came and he put the shoes under the table.
alikuja hata manguo alifua haikunyooshwa.
He came and did not even iron the clothes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Haya yote ni mama neno tu nakoka mnyumba.
All those things happen in the house.
Unakuta tu watu wanapigana, wanaanza kukosana, asema ni nini?
You're going to find people fighting. They're getting mad at each other. Why is it?
Akitupa viatu wangu nje, manguo yangu hajatengeneza.
She took my shoes and threw them out. She did not fix my clothes.
Duniani mambo iko tu.
In the world, there's always going to be things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Jua mambo hiyo ya kusamehe.
Know to forgive.
Unaangalia tu, unasema huyu ni mwanadamu tu, shalikosa, hata mimi nitakosa.
You're going to look at things and say, she's human. She made a mistake. I will make a mistake too.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa mnaonisikiliza, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God, church.
Mniinulie kwa mkono, mniinulie kwa mkono.
Lift up your hands. Pray, lift up your hands.
Mtu mwenye ajue kusamehe anahitaji tu kuishi na Mungu yeye peke yake.
Somebody that doesn't know how to forgive, they just need to live by God with themselves.
Yeah. Ule mwenye ajue kusamehe
Yes. If you don't know how to forgive, they need to live with God.
anataka kuishi na nani? Acha niongezee kingine.
I'm going to add something else.
Kama unatembea mu makanisa, sio hapa, ukitembea makanisa, bwana mzuri kwa bwana bote
If you're walking in churches, not here. If you walk in churches, a good husband out of all their husbands is the pastor.
ni pastor. Mama mzuri kwa mama bote ni bibi wa pastor.
The good woman out of all women, it's the pastor's wife.
Acha nikuelezee, unadanganyika.
Let me tell you, they're lying to you.
Hata mimi bakikuweka kwa nyumba moja na mimi,
Even I, if they put you in the same house with me, you're going to say, I'm leaving.
utasema nimeenda. Ndio mtu kama huyu.
This is the kind of person he is.
Him.
Na ndio anakuwa anahubiri pale.
And he's the one that preaches over there.
Hata yeye wakikupatia.
Even him, if they give him to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ya tunaona tukitembea makanisa.
You'll just see as you're walking in churches, they're all looking, they're saying, the pastor's wife, she looks like she's holy.
Wanaangalia tu sasa, huyu mama wa pastor, huyu anakaa kama mtakatifu. Huyu pastor angekuwa hata wangu.
This pastor, I wish he was my husband. No, you should come just for 2 days.
We kuja siku mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Utashangaa huyu njoo huyo pastor.
You will be surprised, is this that pastor?
Unaweza kuhama tena mkini.
You're going to decide to move.
Huyu njoo mama pastor.
Is this mama pastor?
Sisi wote tunaishi kwa neema.
We're all living in faith.
Hakuna mtakatifu.
Nobody is holy.
Tunajikaza.
We're trying.
Paulo anasema ninazidi kukaza mwendo nifikie menda wokovu wangu.
Paul said, I still try to keep going so that I can get to my reward.
Delano, hakuna mahali hapakosanaki.
Delanyo. No, there's nowhere where they don't make mistakes.
Ama nichenje jina, nisiite pastor, niite bishop.
Let me not say. Let me say bishop.
By the way, kama ujuake, nimekuwa mshauri na mtu yuko pale atasema amen.
If you don't know,
Nimekuwa mshauri wa wachungaji
I have been advising pastors
kama vile vice chairman wa sehemu fulani.
as the vice chairman of advising pastors.
Na kazi yetu ilikuwa kushauria hao wa baba.
And our work was to advise pastors.
Na mama alikuwa mshauri ya wale wa mama.
And this woman was also advising women.
Sasa kama anashauri wale wa mama wachungaji,
If she's advising women from church, how is it going to be hard for her to advise you?
kwako itakuwa ngumu kushauri. Nakuelezea hivi ni hivi, hivi ni hivi.
Her telling you this and this.
Sababu tuko duniani, makosa inaweza kuwa.
Because we're in a world, there's going to be mistakes.
Na makosa ikiwa, kusamehe ndio dawa.
And those mistakes, you need to forgive. That's the medicine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Mama muko hapa, wazee muko hapa.
Women that are here, men that are here, the biggest medicine for you to protect your marriage, for you to protect your house, it's to know how to forgive.
Dawa kubwa ya kulinda ndoa, ya kujenga nyumba ni kujua kusamehe. Kama ujue kusamehe,
If you don't know how to forgive, you're going to finish all the houses.
utamaliza manyumba. Unaenda kwa huyu, unajaribu.
You're going to go to this one. You're going to try.
Sasa nilikuwa naona ni kama ni malaika, kumbe anafanana na huyu.
I thought he was an angel. Maybe he does this. You're going to move to the next one.
Unahamia kwa huyu, unaenda kwa huyu, umejaribu.
You're going to go there. You try that.
Huyu naye nifikiri tu atoka mbinguni.
And he is like this too. I thought he's from heaven.
Unabadilisha, utazunguka.
You're moving again. You're going to go around.
Ule mtu mmoja alikuwa anaimba kule Kongo, Luambo Makiadi.
Someone told me in Congo, he was singing.
Luambo Makiadi akasema awe mzungu, mweusi, wa kusema anglais, wa kusema français, lugha yoyote duniani, wote wanafanana.
He said, if he's white, if he's black, if he speaks English, if he speaks French, any language that they speak, they all look the same.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Wote wanafanana.
They all look the same.
Acha niongeze, mwalimu mmoja alitufundisha.
Let me talk and add. Another teacher taught us.
Najua mwe wote mnavaka matroza.
I know all of you wear pants.
Hata mamangu pasho unavaka wewe troza mama.
You all wear pants, right?
Ujaribu kama unarudia kunyumba.
I want you to try when you go to the house.
Beba troza, beba hivi vizuri.
Take your trouser. Take it like this. Try to jump into it with both legs.
Inawezekana.
Is that possible?
Na urudia kuuliza.
I'm going to ask you.
Beba pantalo yako na valaka.
Take your trouser that you wear every day.
Uweke hivi kisha uruke hamo ndani.
Put it like this. And try jump into it.
Kuna mtu anaweza kufanya vile?
Is there somebody that can do that?
Maana yake kila mwanaume ni pamoja, kila mwanamke ni pamoja.
It means every man is the same. Every woman is the same.
Kama huwezi kubeba troza urukiamo mara moja ndani hivi na ukokote, mambo yote kwa pamoja.
If you can't take a trouser and just jump into it and pull it up, everything is the same.
Lazima uweke mguu moja.
You need to put one leg in.
By the way, unafanya wewe unafanya aje?
How do you put it in?
Kubeba tu troza mguu moja, ingine ndio nakokota.
Just take a trouser. You put one leg in, another leg in, and then you pull it up.
Na katika upendo kuna mambo hatuwezi kubadilisha.
And in love, there are things that we cannot change.
Hatuwezi kubadilisha.
There are things we cannot change.
Uwe mzee, uwe kijana, uwe na kipara, kipara, uwe na nywele mweupe, principle ni hiyo.
If you're old, if you're young, if you don't have hair, if you don't have hair, if you're bald, or if you have white hair, it's the same principle.
Usipojua kusamehe, mambo yako haitaenda mbali.
If you don't know how to forgive, your things are not going to go well.
Utasema tu ni mbaya.
You're going to say it's bad.
Msamaha, msamaha.
Forgiveness.
Hiyo hata kanisa tunasema msamaha.
Forgiveness. Even in church, we talk about forgiveness.
Mtu asiye kusamehe hakuna mahali atakaa.
Let nobody not forgive. They're not going to stay anywhere.
Unakaa tu kitafuta makosa.
You just sit looking for mistakes.
Hata wakati mtu anaingia kanisani, hebu naangalia tu makosa.
Even when somebody comes in church, they're looking at all the mistakes.
Unaona vile wanaanza kuimba pale.
Do you see how they were singing there?
Na unaona yule mwingine alikuwa pale.
Did you see the other one that was there?
Unaona vile alikaa.
Did you see how she looked?
Unataka watakatifu?
You want holy people.
Enda mbinguni bwana.
Go to heaven.
Enda Mbinguni ndio atapata watakatifu.
Go to heaven. That's where you find holy people.
Hapa tuko tu watu wanajikaza.
Here we're just people that are trying.
Oh, angalia vile wanakaa, angalia vile wanafanya.
Look at how they look. Look at what they're doing.
Hivyo hivyo hata katika nyumba.
Just the same way in the house.
Mama, ukitafuta makosa uba iko mingi, hautaiweza.
Woman, if you're trying to look for his mistakes, you're going to find so many. You're not going to be able to.
Delanyo, ukitafuta makosa hata sasa utasema angalia vile amekaa,
Delano, if you start looking for mistakes, even now you're going to say the way she's seated, she should have sat like this.
shangekaa hivi. Makosa ikosenake vile, lakini inatufanya tuendelee.
There's always mistakes. But what makes us succeed?
Kusamehe, kusamehe.
It's forgiving. Forgiving.
Unatambua tu asema si amekosa, hata mimi naweza kukosa, na Mungu mwenye kutusamehe atusamehe.
You're just going to recognize they made a mistake. I could also make a mistake. And God that forgives us, He'll forgive us.
Kama unaweza kutambua sasa nilikosa, unisamehe.
If you're able to recognize that I was wrong, forgive me.
Kuna wakati nilikuwa naelezea watu, nikawaelezea hii msamaha inakuwa jambo kubwa.
There's a time I was telling people, I was telling them, this forgiveness, it's a very big thing.
Kukuta tu mtu anaelezea mtu, shu nisamee, unisamee nimekukosea, inakuwa ngumu.
Just to find somebody, forgive me, for them to say forgive me, it's very hard.
Lakini kusema wengine I love you, kila mtu I love you.
For them to say I love you. Everybody saying I love you.
Siku nane ingine nasemaka forgive me.
There's another one to say forgive me.
Kwani watu watumiake forgive me au nisamee?
Why do people not say to forgive you? Forgive me.
Kwani watu watumii?
Why do people not say that?
Ni sababu shetani anasema usisamee, na akiendelea umwache.
It's because the devil says, do not forgive. And if they keep going, leave them.
Mkitaka kwenda mbali, mjaribu kusamehe.
If you want to go far, you need to forgive.
Biblia inasema pale
The Bible says
mnaweza kukasirika.
you're going to be mad.
Ile ni kitabu ya Efeso,
That's the book of Ephesians.
Efeso sura ya
Ephesians
4:26 inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi.
4:26. It says, you can get mad, but do not sin.
Muwe na hasira lakini msitende dhambi.
You can get mad, but do not sin.
Donc inamaanisha kukasirika, unaweza ukasirika, lakini usiache jua itoke huku ifike mpaka huku, uko paka na hasira.
It means you can be mad, you can get mad, but do not let the sun move from this side and go to the other side while you're still mad.
Hii inakuwa dhambi sasa.
That's a sin.
Biblia inakupatia ruhusa ukasirike, lakini kabla jua kutoka asubuhi ikafika magharibi, usamee.
The Bible gives you permission to be upset, but before the sun comes in the morning and before it's evening, forgive.
Unajua kama usamee, ile sehemu nyingine haitakuwa yangu, itakuwa ya madaktari.
You know, if you don't forgive, the other part is not going to be mine. It's going to be the doctors, because you're going to get sick.
Juu utapata high blood pressure, roho yako itaanza kukimbia kimbia.
Your heart is going to be beating fast.
Sasa Biblia inakuelezea samee, sawa.
The Bible tells you, forgive,
Pia kwa njia ya kisheria kinganga, hasira ni mbaya, inaweza kuua.
forget. Even in the world of doctors, being mad is wrong. It can kill you.
Basi samee, jua isitoke asubuhi mpaka magharibi haujasamee.
Forgive. Let the sun not come in the morning and the evening, and you're still upset.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Unataka kuishi vizuri, ondoa hasira, ondoa hasira, sababu kama uko unasirika sirika, roho yako itaanza kupika pika.
You want to live well. Take away the anger. Take away anger. Because if you're angry all the time, your heart is going to be beating fast.
Uita daktari ile wakati unakasirika, ile wakati unakasirika.
Ask a doctor when you're mad. That time when you're mad, praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe mzee. Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Wakati unakasirika, ita daktari akuje mbio mbio na ile mashine apime hapo.
When you're mad, call a doctor for them to come quick. Let them check your blood pressure.
Utashangaa hii blood pressure itakuwa nayo.
You're going to be surprised how high it's going to be.
Sababu tu ya hasira.
Just because of being angry.
Na kwa nini tukasirike?
Why should we be angry?
Na kinatufaa kukasirika ni nini?
And what makes us upset?
Makosa.
Mistakes.
Mtu mmoja tulikuwa naye pale Kenya,
Somebody we were with in Kenya, when they were mad, they would take the TV and throw it on the floor.
kama anakasirika, anabeba TV anarusha, anatupa chini. Anakuta madhabahu kama anaitupa kule.
They'll find something like this and just throw it.
Simu yake anavunja.
Their phone, they would break it.
Hii ni dhambi sasa.
That's sin.
Kama unaweza kuwa na siriko unavunja vunja vitu, na ile wakati unakuwa na hasira unaweza kutafuta vitu vingine.
If you can be mad and break everything, and that time you're going to start looking for other things.
Basi ile ni siri ya mwisho, ujue kusamehe.
That's the last secret. Know how to forgive.
Na kama unataka kusamehe vizuri,
And if you want to forgive well,
uweze kusahau ile mambo ambayo ulisikia.
forget what you heard.
Nafikiri nimemalizia hapo.
I'm done right there.
Hawa wawili Mungu amewaunganisha.
These two, God has put them together.
Jaribu juu chini, usiwatenganishe.
Try very hard. Do not separate them.
Hawa wawili tunaomba waanze kujua kusameheana.
These two, we want them to learn how to forgive each other.
Hawa wawili ninaomba waanze kufunga masikio, waache kusikia sikia.
These two, I want them to close their ears and not listen to everything.
Hawa wawili ninaomba wasiulize ushauri kwa kila mtu.
These two, I'm praying not to ask advice from everybody.
Dada Sabrina, Dela Onyo, sio kila mtu utamuuliza mambo ya kwako.
Sister Sabrina, not everybody you ask about things in your house.
No, sio lazima umuulize.
You don't have to ask them.
Kama unaenda job, ongea mambo ya kazi.
If you go to work, talk about work.
Hapana mtu mmoja sasa, unajua bibi yangu.
Not somebody and start telling them, you know my wife.
Unajua bibi yangu.
You know my wife.
Hawataki kujua.
They don't know.
Unajua bwana yangu.
You know my husband.
Bwana yangu.
My husband.
Hawataki kujua.
They don't want to know.
Fanya vile uliendea pale, rudia kule.
Do what you went there for and go back home.
Na kama mtu anajua kufunga masikio,
And if somebody knows how to close their ears, let them know how to also be quiet.
ajue pia kunyamaza.